Welcome to Fred Family TV. Hey. Karibuni, twapenda wageni. Oh yeah. Subscribe and enjoy the show. Click button, let the good vibes grow. Welcome to Fred Family TV. Hey. Karibuni, twapenda wageni. Every day something new to know. Subscribe and enjoy the show. Stori za familia kila siku. Laughter in the kitchen.
Hello guys, mko aje? Na mimi niko poa. Though siyuko poa sana. Mimi niko hapa ndio naamka saa hii. Ndio naamka saa hii. Mambo sio mzuri. Asanteni sana and welcome to this channel, kwa sababu your support is highly needed. Mimi leo ilibidi nilale hapa chini ya kitanda kwa sababu yale maneno ilifanyika hapa jana, singeweza kulala hapo juu sababu hao majamaa wanajua hapa mahali naishi na wanaweza kuja hapa anytime. So mi niliamua, nilichukua bibi yangu nikampeleka huko akakaa na rafiki yangu huko mbali na hapa, ndio hata majamaa wakikuja wasimuumize, kwa sababu mnaelewa condition yake. So mi vile nilikuwa nimebaki hapa peke yangu, nikafunga mlango, alafu nikajiseti tu hapa tu chini ya kitanda hapa. Imagine niko na kitanda na siwezi lala kwa kitanda. Niko na nyumba nalipa rent, lakini siwezi kaa na amani kwa nyumba yangu. Mimi niko hapa, nilikuwa nimelala hapa. Hata blanketi yangu bado iko hapa. Ndio naamka, naona kama inaelekea saa ngapi? Hui. Naona inaelekea saa 12:30. Inaelekea saa 12:30. So guys, mimi niko hapa and sijui nitasema aje, sababu mimi nimechoka saa hii. Fika saa hii nimechoka, shingo yangu bado inaniuma. Shingo yangu bado inaniuma and hao majamaa wamehack account yangu vile nilikuwa nimewaeleza pale. Sio mimi natumia hiyo account. Walikuwa wamehack account yangu. Ni wao wanaweka hizo vitu zao. Wanajifanya ni mimi. Ni mimi na operate hiyo. Sasa hii ni maisha gani? Niko na nyumba na siwezi kaa kwa nyumba. Siwezi kaa kwa nyumba yangu na amani. Hey, sikuwahi jua hii kazi itakuja kunipea maadui wengi hivi. Sikuwahi jua kama hii kazi inaweza kuwa inaniletea shida hivi. Shida, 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 kila siku shida. Mimi najulikana kama mtu wa shida. Eh? Hadi nimechosha mafans wangu. But ile favor mimi naomba mnifanyie. Kindly subscribe kwa hii channel. Hiyo ndio ile favor na support I need from you people. Kindly, kindly. Nataka niamke, nirudi hospitali.
Niende nidungwe masindano pale, nilikuwa nimedungwa jana, waliniongeza maji chupa moja na wakanidunga sindano zingine hapo. They are very expensive kwa sababu hao majamaa walinigwara na hiyo kisu. Kisu yenyewe sijui ilikuwa na nini. So hatuwezi assume kitu kama hiyo. Hatuwezi assume. So nilidungwa hizo madawa za tetanus, madawa mingi tu. Ndio nini yangu bado nasikia imefura. Bado nasikia imefura. Nikifanya hivi nasikia maumivu. Hey. So my people, hata sikuwa ni record hii video, but nataka tu niwaambie, kindly share hii video yangu ndio watu wengi waweze kujua hii channel yangu hii, kwa sababu ile walikuwa ndio ilikuwa inauma hao wakora. Walikuwa na wivu juu ya hiyo channel yangu hiyo. Wakakuja jana wakahack kwa hiyo account, wakaenda na kila kitu. So wameenda na hiyo account. So siwezi access hiyo account saa hii. Siwezi access hiyo account mpaka saa hii. So unaona wanaendelea tu kuweka mavideo hapo, sijui nini, wakini threaten, wanafanya mambo zao. But haina shida, mimi sina nini, sina ubaya na wao. Kuna nini ilinidunga hapa jana? Msumari. Hii ni maisha gani nakaa jameni? Hii ni maisha gani naishi? Yaani niko kwangu lakini nalala chini ya kitanda. Nimelala hapa usiku mzima. Nimelala hapa usiku mzima nikiwa nimelala hapa chini. Nasikia side yangu, side moja imechoka kama kitu ingine juu sikuwa napinduka hivyo. Kwanza niko njaa. Wali poison hizo machakula ziko hapo, hatuwezi kula. Hizo nilienda nikamwaga kila kitu huko. Hata sijui hizo vitu nilikuwa nimeweka unga, sijui nitupe ama nifanye aje. Ama nioshe tu niendelee kutumia. Shopping yote yenye nilikuwa nimefanya last week hiyo. Hiyo imeenda hivyo. Hiyo nitaenda kumwaga huko nje. Hiyo nitaenda kumwaga huko nje. Watu wangu, ni mimi hapa kijana yenu. Haki nawaomba sana. Mimi nawaomba sana. Hii maisha nakaa hapa hii. Mimi nawaomba tu sana muweze kusubscribe kwa hii channel. Nawaomba tu muweze kusubscribe kwa hii channel yangu. Hii ndio channel yangu, ile ingine walininyang'anya. Na mimi niliamua hiyo channel iende, hata kama itaenda, but nilicheza safe. Kuna wale wengine wanaweza ona kama nilikuwa nifanye kitu na yenye sikufanya. But wacha niwaambie. Mimi nilifanya hivyo kusave maisha ya bibi yangu na maisha yangu na maisha hata ya mtoto wangu. Unaona? Saa zingine ni vizuri mtu kujifanya tu fala.
Siwezi pigana na wanaume watatu wenye wameshiba hata kuniliko. Siwezi. Juu ingeleta mambo mingi. Hiyo ingeleta mambo mingi. Ingeleta mambo mingi. Saa zingine unaangalianga nini, unaangalianga ile kitu unataka kufanya. Isikuwe ni ile kitu yenye itakupea shida na ama na nini na nini vitu kama hizo. Sio mzuri. Lakini hiyo kazi vile walikuwa wamesema ati oh, niko karibu kurudishwa kazi na nini vitu kama hizo. Nirudishwe kazi pale na hao watu wataenda kunimaliza. Wananipeleka mission nyingine yenye wanaenda kunimalizia huko. Nishaona hiyo. Na mtu yoyote mwenye ananifanyia hivi, kama unanifanyia hivi, you are behind this. Sawa tu, mimi sina vita na mtu yoyote. Sina vita na mtu yoyote. Mwenye anataka kufanya kenye anafanya, wacha aendelee kufanya. Juu sasa mbona wanakuja wanachukua channel yangu sasa? Channel ndio inawauma. Wanakuja wanachukua channel yangu wanaenda nayo, wananiacha ikiwa ni hivyo. No problem. No problem. Pia nataka kushukuru sana bibi yangu. Mungu aliweza kunipea mwanamke mwenye mtu haezi nidhulumu akiona. Hata kama ako hivyo na hiyo condition yake bado ana risk kupigana na wanaume. Huyu ni mtu ameamua hata kama ni kukufa, wacha sisi tukufe sisi wote. Unaona? Maybe ingekuwa mwanamke mwingine angenisaliti, angeungana na wao ama angetoroka niache. Lakini huyu wangu amesimama na mimi. Kwanza ni yeye alitumia nguvu mingi hata kuniliko ndio aweze kuprotect maisha yetu. Mungu aweze kumbariki sana. Mungu aweze kumbariki sana. Mungu aweze kubariki sana huyu mwanamke. And I want to thank God kwa kuwa alikuwa amenifanyia hivyo na amesimama akiwa mjasiri, amesimama hapo na nguvu, amesimama hapo na mimi kila wakati. Na hata ndiyo aende huko akae huko mahali nilikuwa nimempeleka huko, yeye hakuwa anataka kuenda huko. Kasema wacha tukae na wewe hapa, wanaweza kuja wakuwataka hapa. Nikamwambia no, maisha yako na mwenye vile uko sahi ni ya maana sana. Wewe enda tu pale, mimi nitajipanga. Sasa leo vile nilikuwa nimelala hapa chini ya kitanda, leo sitalala kwa hii nyumba kwa sababu already wamejua. So mimi sitalala kwa hii nyumba, taenda nitafute mahali kwingine, hata kama ni kwa rafiki yangu anywhere, mahali popote tu nitaenda nitulie pale. Bibi yangu aendelee tu kukaa huko. Sasa huko naye ameenda huko, hakuna kitu nilikuwa nimempea, but huyu rafiki yangu amenisaidia sana by the way. Hii kitu imefanyika, mimi pesa yenye nilikuwa nayo nikafanyia shopping pale, na hiyo shopping ndio huyo jamaa ameharibu.
Sasa ile kitu iko, mimi naomba kama kuna mtu yoyote anaweza nibuyia food. Kama kuna mtu anaweza ninunulia chakula peke yake, anibuyie unga, nitafute hata kama ni omena pale nipike nikule. Nisiende kudungwa sindano pale hospitali nikiwa njaa. Naelewa situation yangu, nimekuwa too much, imekuwa too much kwenyu, lakini munisamee, si kwa kupenda kwangu. Munisamee tu. Juu sasa nitafanya aje? Jana nililala na mandazi. Saa hii nikiwa hapa, nataka nikitoka hapa, niende nikadungwe sindano pale hospitali. Sijui wataitisha pesa ngapi. Heri nikuwe sawa na pesa ikuwe mingi huko nishindwe kulipa. Unaona? Lakini niko sawa. Wakitaka kunifunga na huko waniweke huko, siku yenye bili itapatikana nitalipa. Lakini kwa saa hii, naomba mtu yoyote pale. Hii sasa sio mambo ya ile kitu ya kusema sijui ama kuogopa kusema ile hii kitu mmeiona na iko hivyo. Unaona? Mmeiona na iko hivyo. Unaona? So, mtu yoyote tu. Mtu yoyote tu pale anaweza nibuyia nini hapo. Najua siku moja nitakuwa sawa na sitakuwa nikiomba mtu kitu hapa. Siku moja nitakuwa sawa na sitakuwa nikiomba mtu chochote. Mbu kwanza zimeniuma, mwili yangu inakaa aje haki. Hii ni maisha gani jameni? Namba yangu iko hapo. Mtu yoyote mwenye anauliza namba yangu, namba yangu ndio hiyo iko hapo. Namba yangu iko hapo. Anything that you have, kindly just do me a favor there. Nipate kutafuta kitu hapo. Sababu vile nimegonjeka hivi, nikikaa hivi njaa haitaenda vizuri na mimi. Nitalemewa. Nikiwa na njaa nitalemewa. Chakula nilikuwa nayo, mimi sijawahi omba chakula. Chakula nimekuwa nayo lakini imebidi nimwage nje. Nimezitupa pale. Sababu hiyo ningejaribu tu kukula hivi. Kwa wale watu wengine wenye labda hamjaenda weza kuenda, hata kama ni hamjaweza kuenda kanisa ama kufanya nini, damu ya Yesu inaweza, inashinda yote. Unaona? Wakati kitu inafanyika kama hii, ama kitu inafanyika kwa maisha yako, we ita tu jina la Yesu. Ita tu jina la Yesu. Kila kitu itakuwa sawa. Unaona? Ita tu jina yake, hata kama ni kukufa, ukufe na yeye. Ukufe kama ulikuwa unamtaja, ulikuwa unaita jina yake. Unaona? Hiyo ndio ile kitu yenye ilinisaidia mimi. Kaa karibu na Bible na Mungu atakuokoa. Hakuna kitu itafanyika kwa maisha yako na Mungu akuachilie tu hivyo. Hakuna. Hawezi akakuachilia. Hizi ma-Illuminati za siku hizi zenye watu wanalazimishwa kuingia. I think kitu kama hii, hizi ni zile vitu watu walikuwa wanaingia kama uko willing. Na hata kuende aje, mimi hakuna siku nitajipata hapo ati nimeingia sijui kufanya nini. Wacha niteseke hivi mpaka nikufe.
Lakini nisiingie pale ili kitu yenye itanicost, nitakaa pale bila amani. I will not do that. I will not do that. So guys, mimi nimechoka. Nimelala tu hiyo side nyingine moja. Hapa ni kidogo sana, siwezi pinduka hivi. Hata ningekuwa na pesa ningeenda nikalipa guest room mahali nilale, usingizi iishe. Lakini sina chochote hapa. Najaribu pia kuangalia maisha ya bibi yangu pale. So mimi nimechoka, nimelala hii side moja, hata inasikia kama imechoka kabisa, sijui nitatoka aje hapa. Na umbu zimeniuma. But nilisema as long as niko sawa, as long as nitaamka vizuri, mimi sitakuwa na shida yoyote. Mungu aweze kuwabariki sana kwa wale wenye wametuma support yao. Mungu aweze kuwabariki sana. This is the time I need your support, guys. This is the support I need. This is the time I need your support. Na wale wanaongea vibaya tuwaachie Mungu. Wale wanaongea vibaya wacha tu waongee, kwa sababu wanaongea hivyo kwa sababu hawajui. Lakini wangekuwa wanajua hawangeongea hivyo. Wakijikuta kwa maisha kama hii yangu hii, hawatakuwa hata na mdomo ya kumock mtu, hawatakuwa na mdomo ya kuongelesha mtu vibaya. But anyway, kindly tell a friend to tell a friend. Fred Family TV is here and we need your support through subscription. You just subscribe there and sisi tutashukuru sana. Wacha tuaibishe maadui sababu hawana mamlaka na hawana nguvu katika maisha yetu. Mungu awe nanyi na mkuwe na wakati njema. Bye bye.